Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale, kama mimi hapa, mi kidogo hali yangu ya afya sio shwari, anasumbuliwa na mafua ya hapa na pale, that's why unaona sauti inatoka kama hivi. Nipende kuombea kwa Mwenyezi Mungu akapata kuwafanyia wepesi muweze kurejea kwenye hali zenu za kawaida. Mniombee na mimi jamani, licha ya umbea wangu wote, lakini kwenye swala kama hili ni vyema mkaniombea. Najua kuna baadhi ya watu wanawakera kwa umbea wa hapa na pale, lakini no, msinichukie bana. Na kuna watu wengi sana sana wananipenda kama mimi ambavyo nawapenda. Mimi nawapenda wote, ananichukia, ananipenda wote, nisikudanganye, nawapenda kupita maelezo. E bana, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen. Once again, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, OG kabisa na SOZ. Bila shaka watu wengi sana tunamfahamu msanii wa muziki wa Bongo Flava Richard Martin, maarufu kama Richmavoko, lakini watu wengi tulikuwa tufahamu sababu kubwa ambayo ilimfanya akaondoka pale ndani ya record label ya WCB Wasafi, japo kuna maneno yalivuma ya hapa na pale, oh, mara sababu kubwa ambayo ilimuondoa pale ni kwa sababu hela aliyokuwa anapewa ni ndogo na vitu kama hivyo. Lakini siku ya jana Richmavoko amefunguka mambo mazito. Naomba nirudie tena, mambo mazito mengine tulikuwa hata hatuyafahamu, na kuelezea kwa kina sababu kubwa ambayo ilimfanya ondoke ndani ya record label hiyo kubwa hapa Afrika. Anaizungumzia record label ya WCB Wasafi inamilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. As I told you, watu wengi sana tulikuwa tunafahamu kwamba sababu kubwa ambayo ilimfanya Richmavoko aondoke pale Wasafi ilikuwa ni kunyonywa. Baadhi ya watu walitendisha hiyo story kwamba alikuwa ananyonywa, sio kunyonywa damu jamani, kunyonywa pesa, yani kiasi cha fedha ambacho alikuwa anatakiwa akipate kilikuwa kidogo. Watu wengi tulikuwa tunafikiria hivyo, hata mimi na utaalamu wangu wote wa mambo nilikuwa nafikiria hivyo, lakini siku ya jana Richmavoko alipokuwa akifanya interview na presenter wa kipindi cha Double XL cha Clouds FM, anamwangalia B Dozen, ameweza kufunguka mambo mengi ambayo wengine tulikuwa hata hatuyafahamu. Moja kati ya mambo ambayo yamefunguka ni swala zima la yeye kuondoka pale Wasafi. Pia kuna swala moja hivi ambalo linishtua sana kuhusu kutumia ndele kwenye mziki. Ndele jamani ni kuroga, yani kuroga ili ufanikiwe kimziki. So yote nitaenda kukujuza hapa hapa ndani ya Middlesimba. Richmavoko alisema kwamba first of all, kama ulikuwa ufahamu, mama yake mzazi ndiye mtu ambaye anamsapoti sana kwenye kazi yake ya muziki, and kuna baadhi ya video ambazo Richmavoko aliwahi kuzitoa, mkono wa mama yake umeplay part kubwa sana, kama video ya Marry Me. Richmavoko alisema kwamba mamake alilipia gharama zote za video mwanzo mwenga mpaka video kutokea vile, so amekuwa mtu ambaye anamshika mkono kwa kweli. Hata kipindi ambacho Richmavoko alikuwa anataka kuingia ndani ya record label ya WCB Wasafi, mamake pia baada ya kumpa ushauri kwamba nenda na vitu kama hivyo, that's why Richmavoko akaingia rasmi, lakini singekuwa mamake basi huenda asingeingia. Na kutoka pia, kama ulikuwa ufahamu, kutoka ndani ya record label ya WCB Wasafi, mamake ndiye aliyeshinikiza. Jamani, kuna mama wanapenda sana watoto zao. Mwanzoni kabisa Richmavoko anadai kwamba mama yake alikuwa hataki ajiingize kwenye industry ya muziki, lakini baada ya kuona kaka yake Tin White, kwa wale ambao wanapenda sana kufuatilia Bongo Movie sasa upande wa vichekesho watakuwa wanamfahamu Tin White, ni kaka yake kabisa na Richard Martin. Ye baada ya kutoka katika tasnia ya uigizaji akaona ni vyema akamwendeleza mtoto wake, I mean Richmavoko, cause anapenda kufanya muziki, huenda pia naye akatoka kwenye upande wa muziki, that's why akaamua kumsupport na vitu kama hivyo mpaka leo Richmavoko watu wote tunamfahamu. Sababu kubwa ambayo Richmavoko alisema kwamba imemfanya au ilimfanya aondoke ndani ya record label ya WCB Wasafi ni kuchelewa kutoa ngoma. Kumbe Richmavoko tulikuwa tunaona yuko kimya sana, tunadhania labda huenda yeye ndo hataki kutoa ngoma, lakini anadai kwamba uongozi wake wa kipindi hicho, namaanisha uongozi wa record label hiyo, anadai kwamba ulikuwa unamzuia kutoa ngoma. Ana record ngoma nyingi, anafanya ngoma nyingi, lakini Akitaka kutoa wanamwambia we subiria subiria. So ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya Richmavoko aondoke ndani ya record label ya WCB Wasafi. Watu wengi tulikuwa hatufahamu, as I told you. Anadai kwamba kuna kipindi alikuwa amerekodi ngoma nyingi sana, alafu anawatumia uongozi ngoma kali kupita maelezo, lakini akiwaambia inatoka lini wanampiga piga chenga, akienda kwa huyu anampiga piga chenga, akienda kwa huyu anampiga piga chenga. End of the day akaona design fulani kama ana lose hivi na kumshirikisha mamake kwenye hilo. Mamake baada ya kuona mwanae hatoi ngoma nyingi au hatoi ngoma kabisa ndani ya mwaka anaweza sitoe ngoma, alianza kumine na kuwapigia simu uongozi wa WCB Wasafi na kuwaomba mtoto wake aachane nao. Mwanzoni kabisa anadai kwamba mama yake aliwapigia simu uongozi wa Wasafi na kuambia kama mtaki mtoto wangu atoe nyimbo basi naomba muachane naye. So mama yake kumbe ndo jenerali. Watu wengi tulifikiria Richmavoko maybe ulikuwa uamuzi wake, lakini no. Kumbe mamake pia ndiye alishinikiza mtoto wake aondoke ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. E bana, unaona alifanya poa au basi alizingua. So hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya Richmavoko aondoke Usafini. Kwa wale ambao tulikuwa tufahamu kama mimi, inatakiwa ufahamu hivyo, na kama ulikuwa unafahamu vile ambavyo ulikuwa unafahamu, inatakiwa ufahamu hivyo, cause huo ndio ukweli ambao Richmavoko ameuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa alipokuwa akifanya interview na Bidazan, presenter Double XL ya Clouds FM. Mbali na kuondoka ndani ya record label ya WCB Wasafi, pia moja kati ya kitu ambacho amefunguka na kikanigusa sana mimi kama binadamu ni swala zima la kutumia ndele au kwenda kuroga ili afanikiwe kimuziki. Richmavoko anasema kwamba mwanzoni kabisa kipindi anatoka toka aliwakuta baadhi ya watu wako kwenye game, Enzila anatoa silali na vitu kama hivyo, wakamshauri ili utoke vizuri kimuziki basi twende kwa mganga fulani. Unajua kuna wasanii wengi sana huwa wanakataa, lakini Richmavoko ameamua tu kufunguka ukweli. So kipindi kile anatoka toka akawakuta baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri enzi hizo, wakamshauri twende sehemu fulani ukaroge, then utapata kuwa superstar ambaye hajawahi kabisa kutokea. So Richmavoko anasema kwamba alienda kule kuroga. Sasa hivi unajua mimi sijuagi wanarogaje jamani. Hivi unaporoga kwamba unapeleka nyimbo yako pale inafanyiwa manuva, unapeleka nyimbo yako pale inafanyiwa manuva then inakuwa hit au inakuwa gaje hapo jamani? Ambao mshawahi kwenda kuroga, kuna wafanyabiashara hapa najua nazungumza nao wanaroga sana. Asilimia kama 90 hivi ya wafanyabiashara wote ulimwenguni inadaiwa kwamba wanaroga sana, yani wanaenda kwa waganga ili wapate wateja ambao kiukweli hawaelezeki. Ukiona jirani yako anapata wateja wengi, basi unaenda kuroga ili wateja wake wote wamie kwako. Inadaiwa hivyo asilimia 90 ya wafanyabiashara wengi ulimwenguni basi wanajihusisha na imani hizo za kishirikina. Wachache sana wanafanya kwa njia ya haki na kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao inadaiwa kwamba wanaroga. Vipi wewe ushawahi kwenda kuroga? Kuna wengine hapa ushawahi kwenda kuroga kwa ajili ya mapenzi. Msijifiche, msikatae, msikatae jamani. Fungukeni ukweli tu kama Richard Martin. Hongera kwako Richmavoko kwa mara nyingine tena kwa kuzungumza ukweli wako. Ukweli siku zote humweka mtu huru. So kama ulishawahi kwenda kuroga kwa ajili ya mwanaume, kuna wengine washawahi kwenda kuroga kwa ajili ya Middlesimba. Eti jamani, uongo kweli. So jamani, kama ulishawahi kwenda kuroga kwa ajili ya dem, kuna wanaume hapa washawahi kwenda kuroga kwa ajili ya madem, sio upate dem kali na vitu kama hivyo. Kuna wengine wanawake washawahi kwenda kuroga ili wapate wanaume. Uongo kweli. Point ya kunote ni kwamba kipindi hicho anaroga alikuwa hajaingia ndani ya record label ya WCB Wasafi. So usianze kusema kwamba kipindi yuko Wasafi basi walikuwa wanaroga wote na kina Diamond Platnumz. No, sijazungumza hivyo. Naomba nieleweke vizuri hapo, sijazungumza hivyo. Alikuwa anaroga kipindi hicho ambacho alikuwa hajaingia hata Wasafi, kwa mujibu wa maelezo ya Richmavoko. Kuhusu kuroga akiwa ndani ya record label ya WCB Wasafi, no, hajazungumza hivyo. So inatakiwa unielewe vilivyo. E bane, una lipi la kusema juu ya haya maneno ya Richmavoko? Wewe unaona ni sahihi kwa Richard Martin kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi? Pia utaniachia maoni yako, au unaona amezingua? Utaniachia maoni yako. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young au G kabisa ene sio zee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Na tumejina moja tunalo ni Middlesimba, ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Eh bana, usisahau kuniombea jamani, niweze kupata nafuu mapema, nipone mapema and then niendeleze jahazi mapema. Eh bana, bye bye till the next time.
When I'm with you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?